Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya ambayo huletwa kwako na mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro. Natumai una afya njema, tunamshukuru Mungu. Kwa siku ya leo ningependa nikuletee somo ambalo ni zuri sana, na somo hili linahusiana na ugonjwa fulani ambayo inasumbua sana wakina baba, haichagui rika wala umri, mwanaume yoyote anaweza akapata tatizo hili. Tatizo hili ni ile hali ya kutokea uvimbe fulani tunaita inflammations au swellings kwenye tezi dume, na mara nyingi huweza kusababishwa na infection au maambukizi kwenye system ya uzazi, ambapo mwanaume anaweza akapata dalili mbalimbali kama vile kukojoa kwa shida au maumivu wakati anamwaga mbegu za kiume, kiuno kuuma tunaita lumbar pains, kukojoa mara kwa mara tunaita frequent urinations, na maumivu makali sana wakati wa kukojoa. Tunapoongelea tezi dume, ni mojawapo ya tezi katika mwili wa mwanaume na inapatikana chini ya kibofu cha mkojo, huku unauzunguka mrija unaotoa mkojo kwenye kibofu cha mkojo tunaita bladder kupeleka kwenye ume. Mrija unajulikana kwa jina la urethra, na kazi yake kubwa ya tezi dume ni kuzalisha uteute ambayo iko katika hali ya uterezi ambayo husaidia kusafirisha mbegu za kiume. Mara nyingi tatizo la prostatitis inaweza ikawa kubwa zaidi na ikapelekea tatizo la saratani ya tezi dume baada ya kukaa muda mrefu bila kupatiwa solution. Kwa hivyo leo ningependa nikupe tiba ya prostatitis. Ugonjwa huu inaweza kusababishwa na vitu vingi sana, ikiwemo kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile inaweza kapelekea, lakini kingine ni maambukizi au magonjwa ya zinaa tunaita sexually transmitted infections kwenye system ya uzazi kuanzia kwenye kibofu cha mkojo na kadhalika. Lakini pia tatizo hili linaweza kusababishwa na kuwa na UTI sugu, urinary tract infections. Lakini pia inaweza kusababishwa na kupata ajali kwenye eneo la pelvic. Leo hebu tuangalie tiba ambazo unaweza ukazitumia ndugu mtazamaji, na ukapata matokeo makubwa sana. Ni pamoja na unga wa habat soda au wengine wanaita black seeds. Unaweza ukapata vijiko vyako vikubwa viwili, alafu ukatafuta unga wa kitunguu swaumu tunaita garlic powder, angalau vijiko vikubwa vitatu. Lakini kingine inatakiwa utafute unga wa mbegu za maboga ambazo umezikaanga, umezirosti, ndipo ukazisaga ukapata unga mlaini kabisa, unaweza ukachekecha ukapata vijiko vyako 10, vijiko vikubwa 10. Baada ya hapo ukachanganya mchanganyiko huo kwa pamoja, na baada ya kuchanganya inatakiwa uchemshe kwenye maji nusu lita angalau ndani ya dakika 15. Baada ya hapo chuja, alafu upate glasi moja kutwa mara nne ndani ya siku 21, sasa na wiki 3. Natumai utapata matokeo makubwa sana. Lakini pia nipende kuwakaribisha ERASTOBE Food Product, tunawaletea lishe za aina mbalimbali kama mafuta ya nazi original, lakini pia asali mbichi original, lakini pia tunawaletea mafuta ya zaituni au olive oil. Pia tunawaletea maziwa ya soya na ngano, maziwa isiyopikwa ni tamu sana na ina ladha ya kipekee. Lakini pia tunawaletea lishe maalum kwa ajili ya kupunguza kitambi na programu maalum, na pia utapewa fomu maalum. Lakini pia tunakuletea almonds au mlozi au tundalozi, ni nzuri sana kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa ubongo. Kingine tunawaletea chia seeds ambayo ni nzuri sana kwenye system ya mmeng'enyo wa chakula, na pia tunawaletea lishe za aina mbalimbali za wakina mama na za kina baba hasa kwenye mfumo wa uzazi. Karibuni sana ERASTOBE Food Product Mwanjelwa, soko jipya, mjipatie lishe za aina mbalimbali na upate ushauri bure kuhusiana na mfumo wa ulaji. Kwa leo sina la ziada, asanteni sana na mbarikiwe sana.